Mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko leo amelielezea bunge kwamba kitendo cha Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuhamisha fedha toka eneo moja kwenda eneo jingine pasipo bunge kuwa na taarifa ni uvunjaji wa katiba. Matiko ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2016 na 17.
Mwanasheria mkuu, waziri wa fedha, juzi hapo alikuja mkapotosha potosha na wengine wote wanaochangia. Ni dhahiri. Hauwezi ukahamisha fungu, rais ukahamisha fungu moja kwenda lingine bila idhini ya bunge tunayopitisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria. Ni mfuko wa dharura tu, mpitie kuanzia ibara ya 135 walau mpaka 140. Kaisomoni vizuri. Kama mna katiba nitawatolea kopi niwape, ili tuweze kumshauri rais asivunje katiba na sheria yetu ya nchi. Inawezekana kabisa rais ana lengo zuri, aje sasa watuletee statement ya realocation tuipitishe. Mwenye mamlaka walao ni waziri, au ndio ile tunasema kwamba hamna instrument. Kwa hiyo rais anapoka mamlaka ya waziri wa fedha na kufanya anachokifanya, nyie mnapiga makofi. Haikubaliki.
Katika hatua nyingine, Matiko amesema sera ya elimu bure inayotekelezwa na Rais John Pombe Magufuli haijaanza kuleta unafuu kwa Watanzania, hivyo aliifananisha kama mgonjwa aliye katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Elimu bure ni sawasawa na mgonjwa yuko ICU. Na niliomba siku nyingine nikasema tuseme tumepeleka unafuu kwa wananchi, tusiseme elimu bure. Sababu leo utasema elimu bure, serikali kuu mnapeleka kusema kwamba halmashauri ndio ijenge maboma, halmashauri ihangaike kupata madawati. Mfano kwangu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, pitia kadri tunavyozidi kwenda halmashauri ya mji wa Tarime, makusanyo mwaka huu unaoenda kumalizika ni milioni 300. Leo ajenge maboma ya shule za msingi za Tarime, apeleke madawati, afanye na mambo mengine kwa fedha zipi? Walao mlitoa waraka namba 5, wananchi kwa wameshaanza kujitolea. Mara tena Rais Magufuli akasema usichange labda upate kibali. Wameacha. Watoto wetu wanashindwa kupata wapi pa kusoma. Jipangeni kama mnataka kutoa elimu bure, tunahitaji madarasa ya kutosha, watoto wa Kitanzania wasome. Leo ukienda Tarime watoto zaidi ya 200 kwenye darasa, madarasa yenyewe hayapo.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi